Mtazamaji wa Uhai TV, hii ni exclusive interview na tuko na ndugu yetu Bwana Hafidhi. Kama unavyomuona tunazungumza mengi kutoka kwake na imani kwamba unatamani kufahamu kwa nini tumemtafuta tuzungumze na yeye. Huenda uliwahi kusikia storia yake na hukuweza kupata kiundani. Sasa leo nataka tuzungumze kwa undani zaidi na zaidi na zaidi. Mimi naitwa MK Magesa, nyuma ya kamera yupo Godfrey Theobald. Hii ni exclusive interview, karibu. Okay, nilikujuza kwamba tunazungumza na Mr. Hafidhi na kama unavyomtizama ni ndugu yetu ambaye ukimtizama ni mtu mwenye ualbino, lakini huu ualbino alionao yeye si wa kuzaliwa nao kama tunavyofahamu ndugu zetu albino ambavyo tunawakuta, yani kutokana na zile vinasaba na vitu kama hivi, lakini huyu ni tofauti na wale wengine ambao umezoea. Naomba tufahamu kutoka kwake.
Mimi majina yangu kamili naitwa Hafidhi Damson Masokora. Ni mkazi wa Tabora, niko Tabora Manispaa na kieneo kitongoji cha National Housing.
Moja ya story ambayo umeniambia off mic ni kwamba huu albino ulionao si wa kuzaliwa nao, ni tofauti na wale wengine ambao tunajua anazaliwa akiwa na albinism akiwa mdogo na anakuwa tunaona, lakini kwako nasikia ni tofauti. Hii ilikuwaje na ilianza vipi na mpaka leo uko hivi?
Kwa hali halisi ya kwangu mimi iliyotokea, hali hii iliyo mnaoniona hivi sasa ilitokea mwaka, dalili zake zilianza mwaka 2010.
Mwaka 2010.
Ndio.
Hiyo mwaka 2010 ulikuwa na umri gani?
Ukikaunti kwamba mwaka 2010 nilikuwa kama na umri wa miaka takriban kama 48 hivi, kama sikosei 48 au 47.
Okay, sawa. 2010 dalili zikaanza kujitokeza. Ikawaje na mpaka kufikia hapa?
Chanzo ni umezaji wa metakelfin.
Dawa hizi za kawaida.
Hizi za kawaida za kutibu malaria, metakelfin. Nilikuwa naumwa malaria, nikaenda nikapima, nikaonekana na malaria, nikaenda dukani nikanunua dawa metakelfin. Kwa sababu metakelfin mara nyingi watu tulikuwa kipindi kile tulikuwa tunatumia metakelfin kwa sababu hazina usumbufu wa kuendelea kumeza. Umeona, unameza mara moja tu vidonge vitatu basi unaendelea na shughuli zako. Mimi nilivyonunua vile vidonge nikaja nikavitumia, lile ganda kama kawaida sisi watu tunatupa kwenye dustbin, unaendelea na shughuli zako kwa sababu hujui kitatokea nini. Nilivyotumia nikakaa takribani wiki mbili, nikaanza kupima malaria, nikaona malaria yamekwisha. Lakini ndani ya hizo wiki zinazofuata kukamilisha mwezi mmoja, nilianza kuona mabadiliko. Mabadiliko yale nilianza kuyaona yalianza sehemu za mikononi. Mikononi kukawa kama vile kuna iviria damu. Mimi mwenyewe nikawa nashangaa ni kitu gani hiki, nikaona ni hali ya kawaida. Umeona? Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi vilikuwa vinaongezeka, vikahamia tena kwenye mkono wa pili. Na huku nikaendelea na majukumu yangu kama kawaida, na nilikuwa siumwi chochote. Baada ya kukamilisha kipindi cha takribani mwezi na zaidi, nikaanza kuona mabadiliko mengine yametokea kwenye sehemu ya uso. Uso ukawa umepoteza ule mng'ao wa kawaida. Maana halisi ni kwamba sisi binadamu ukipakaa mafuta yanaonyesha ule mng'ao wake, yanashabihiana na ngozi. Lakini mimi nilikuwa nikipakaa mafuta kwenye uso wangu hayana mng'ao wa aina yoyote. Ni kama mfano kama wali mpira hivi mweusi au tairi la gari yani. Yaani hakuna mng'ao wa aina yoyote. Muda huo unaweza ukapakaa ndani ya dakika 5 kama hujapakaa kitu. Sasa ile hali ilinishangaza kwa kiasi kikubwa. Nikaona kwamba hili ni tatizo tayari. Nikaanza utaratibu wa kuripoti hospitali. Kwa sababu na mimi nilikuwa mmojawapo wa kufanya shughuli za kiafya, nimeenda kuwaona madaktari wa ngozi.
Nikaenda nikamuona, nikamuelezea hii hali, naye aliichukulia hali ya kawaida kama magonjwa mengine ya ngozi. Hakuwa na ile hali ya kuona kwamba eti litakuwa ni tatizo kubwa.
Okay, kuna vipimo vyovyote vile labda alichukua kwa ajili ya kuona kama kuna tatizo lolote au alidetermine tu kwa kuona kwa macho basi akachukulia simple?
Hapana. Vipimo hakuchukua kwa sababu alichukulia kitu cha kawaida. Akanambia tu nitumie dawa ambazo za kuifanya ngozi iwe smooth, ambayo ni mafuta. Nikaanza kupaka yale mafuta ambayo alikuwa amenielekeza nikanunue dukani, yasiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Basi nilivyokwenda dukani nikanunua yale mafuta, nikaendelea kuyatumia, lakini haikuonyesha dalili ya aina yoyote kwamba eti kuna mabadiliko labda unafuu fulani. Mimi nilifanya hilo zoezi ndani ya wiki. Ndani ya wiki hiyo ilivyokwisha, nikaona hapa nijiongeze akili. Umenielewa? Niende tena kwa wataalamu wengine wa utaalamu wanaojua masuala ya ngozi. Nimeenda kwa daktari mmoja ambaye ni mfamasia, nikamuonyesha tatizo langu. Bahati nzuri walikuwa na wenzie wakashare mawazo. Wakawa wameniambia kwamba hii ni allergy. Umenielewa? Sasa kama ni allergy tayari imeshakuwa, kwa hiyo inabidi sasa uanze na ule utaratibu, kwa sababu haiwezekani ukatumia dawa ya aina yoyote. Basi walivyoniambia vile, na uendelee kutumia vidonge vya vitamini, wakanitengenezea mchanganyiko kwa sababu wao ni wafamasia, walinitengenezea mchanganyiko wa madawa. Umenielewa? Wakanipa na gharama zake, nikawa natumia kujipaka ule mchanganyiko. Ule mchanganyiko walionitengenezea wao ni mchanganyiko ambao wanachanganya na mafuta ya kawaida ya Vaseline haya yasiyokuwa na kemikali, wanachanganya na vidonge tofauti tofauti. Kwa hiyo nikawa napaka. Lakini katika hali ya kuendelea kupaka, unafuu ukapatikana kidogo sana. Unafuu ulipatikana kidogo katika ile hali yangu ya ngozi. Nikarudi tena kuwaambia, jamani, kuna 1 2 3. Wakaniambia kwa kweli sisi utaalamu wetu umeishia hapa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa nadhani wewe hebu angalia na upande mwingine. Mimi nikaa nimerudi nyumbani, nikaendelea kuyatumia yale mafuta. Baada ya muda nikaa nimeyasimamisha, nikaa nimeenda hospitali. Nilivyokwenda hospitali ya mkoa wa Kitete, nikaonana na daktari mganga mkuu. Nikamueleza hali halisi. Umeona, alikuwa anaitwa Dr. Mwina. Akaniambia, bwana, hili swala unatakiwa uandikiwe faili ili ulazwe hospitali. Tuendelee kukuchunguza ukiwa katika uangalizi wa hospitali ya mkoa, kwa sababu ni kitu ambacho hata sisi wenyewe tunashindwa tutatumia dawa gani, kwa sababu vifaa vya kutibu masuala ya ngozi kwa hospitali yetu hatujafikia hatua hiyo. Lakini tuendelee kuangalia. Lakini huku ukiwa unaendelea kutumia vidonge vya vitamini aina tofauti tofauti ya vitamini na kukuchunguza zaidi na kujadili na madaktari wengine. Basi mimi nilipewa kitanda pale hospitali ya mkoa, nikakaa takribani ya mwezi mmoja. Ndani ya huo mwezi mmoja wakawa wao wanaendelea kujadiliana, na huku nikiendelea kutumia na vidonge vya kutuliza maumivu, kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu sehemu tofauti tofauti ya mwili wangu, kwa sababu ngozi iliendelea kupukutika. Yaani kipindi hicho niko hospitali, lakini ngozi sasa na hii hali yangu ikawa inaongezeka.
Okay, ndani ya mwezi mmoja madaktari upo hospitali pale umelazwa na wakiendelea kujadiliana. Kuna sample zozote za vipimo walikuwa wanachukua labda kuona kama kuna tatizo lolote ama walikuwa wakiendelea kujadili kwa staili ipi kuhusiana na wewe pia?
Kwa sababu pale kulikuwa hakuna vifaa na ule utaalamu mkubwa wa matatizo ya ngozi. Wao pale cha msingi walichokuwa wanakifanya ni kukutana na jopo la madaktari na kuendelea kujua jinsi gani huyu tutatibu.
Otherwise na kuchukua mchango wa madaktari tofauti tofauti wa uzoefu wao. Lakini mimi huku nikiendelea na kula virutubisho ndani ya mwili wangu, kula lishe mbalimbali, kula matunda, na wao wakiendelea kunifanyia utaratibu wa kunikagua kila asubuhi, wanakuja kunitembelea wodini. Lakini wakati huo huo na hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Ngozi ilikuwa inapukutika kwa kasi kubwa. Baadaye sasa walivyoona hii hali inazidi kuwa mbaya na ngozi inatoka na hii hali ya kuwa mweupe inaongezeka, wao wakafikia mwafaka. Kuna daktari mmoja alisomea KCMC, akawashauri wenzie, jamani, mimi nimesomea KCMC na pale KCMC kuna kitengo cha magonjwa ya ngozi kinaitwa dermatology. Huyu bwana tumwandikie rufaa aende kule, wana vifaa vya aina yote, kwa sababu sisi hapa tutaendelea kumweka na hatutaendelea kupata utatuzi zaidi. Wakafikia mwafaka, wakaniandikia rufaa, barua ya rufaa, wakaja wakanipa taarifa, bwana yeye, tunakuandikia rufaa kwenda KCMC, lakini hapa gari lipo ambulance, lakini lina problem kama tatu hivi ambazo nisingeweza kuzisema. Umeelewa? Mimi nikaona kwamba hizo problem siwezi kuzitatua mimi kama mgonjwa, na wao wakawa hawana fedha ya kutatua lile jambo. Mimi nikawashauri, nikawaambia, jamani, ili jambo kama Mungu kaniandikia uhai, mimi nitapona. La, kama Mungu kaniandikia umauti kwa hili tatizo, basi nitakufa, kwa sababu sio mmoja katika hii dunia, wengi wameshakufa.
Okay, safari ya kwenda KCMC ilianzia hapo ama kuna hatua zingine zilifuata baada ya kuwa umeandikiwa rufaa na gari pia likawa na ubovu?
Mimi nilichowaambia madaktari na mganga mkuu, nikamwambia bana, mimi nipeni ruhusa nikapumzike nyumbani, huku nikitizama na afya yangu. Kama endapo nitapata nafuu angalau kidogo ya kuweza kukaa kwenye siti ya basi kwenda KCMC, basi itabidi nianze safari ya kwenda. Wakaniandikia barua ya rufaa, wakanikabidhi. Mimi nikarudi nyumbani nikapumzika takribani wiki mbili. Lakini hizo wiki mbili hali yangu ilizidi kuwa tete.
Okay, ulipokuwa nyumbani umepumzika takriban wiki mbili ukisubiria safari ya kuelekea KCMC. Ni kuna dawa zozote labda ulikuwa unatumia ambazo zinaweza zikawa zinakupatia ahueni ama ulikuwa upo kama upo kusubiria kitakachotokea mbele?
Nilikuwa nipo kama nipo nikisubiria kitakachotokea mbele na ule mpangilio wa kujiandaa kwenda KCMC, kwa sababu kunatakiwa bajeti pale, na ile bajeti inanitegemea ni mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe niko kitandani. Kwa hiyo nikakusanya pesa yangu ya yote kwa kujali uhai wangu, sikuithamini pesa wakati huo. Nikakusanya bajeti ya kutosha, kwa sababu ni safari ndefu na kwenda Moshi na sijui nitarudi lini. Nikakusanya bajeti, nikachukua na kijana ambaye wa kunisaidia mambo madogo madogo nitakapokuwa naye, na yeye nikamgharimia pesa. Ndani ya wiki hizo tatu kukimbilia mwezi, mimi nikaa nimeshaandaa bajeti.
Okay. Kwa kipindi hicho mpaka bajeti ikamilike na kwako binafsi na yule mwenzako ambaye kijana ambaye angeenda kukusaidia, ilihitajika kama kiasi gani?
Pesa ya awali nilikuwa nimeandaa lakini 500,000. Umeelewa? Na nikaona kwamba hii nianze nayo safari 500,000. Nyingine nitaendelea kufanya mawasiliano na ndugu na jamaa, na kwa sababu nilikuwa na akaunti benki, nyingine nitakuwa nachukulia kwenye benki endapo itahitajika kule nakokwenda. Lakini hela ambayo niliondoka nayo mkononi mwangu ilikuwa takribani 500,000 na zaidi.
Okay, safari ikawaje?
Safari kwanza, kipindi nilichoanza kuandaa safari, hali ilibadilika nyingine tena. Huku kichwani kwangu kulitokea na vidonda.
Vikawa vingi sana. Sasa ikanilazimu kabla sijaanza safari lazima nikatoe nywele ili kusudi, kwa sababu nikisema niziache kwa muda mrefu vile vidonda vilikuwa vinaongezeka. Nikafanya maandalizi hayo, nikamwita kinyozi, akaja akanihudumia hapa nyumbani, nikasafisha mwili wangu vizuri, nikaenda nikakata tiketi ya watu wawili na yule anayenisindikiza kwa kuanza safari kwenda KCMC.
Okay, hapo umepatiwa rufaa, umeenda direct mpaka KCMC.
Ndio.
Ulipofika kule, kubwa zaidi ulikuwa unafuata matibabu. Zoezi la kukushughulikia wewe, kukutibu lilikuwa kwa staili gani na lilianzia wapi? Yani mapokezi ya wao kukupokea, lakini pia madaktari waliokupokea ilikuwaje?
Kwanza ni jambo la kushangaza. Naweza nikisema ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa nimemtanguliza Mungu zaidi katika kila jambo langu. Na unajua ukiugua kwa muda mrefu hata umauti uogopi. Kwa sababu tayari uko tayari lolote litakalo kutokea. Umeelewa? Kwa hiyo maisha yangu, mawazo yangu, kila nilichokuwa nakifanya nilimtanguliza Mungu sana sana. Na nilikuwa nimeanza na ule utaratibu. Nilivyoanza safari nilishirikisha madhehebu yote. Hata wale ambao hawaabudu wote niliwashirikisha ili mradi waniombee, kwa sababu swala la kuombea ni Mungu mwenyewe analisimamia. Kilichotokea nilivyofika kule Moshi, nilichukua hoteli kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi na sehemu nayo kwenda sipajui, ndio mara yangu ya kwanza kwenda KCMC na Moshi kwa ujumla. Nilichukua hoteli, nilimwambia dereva aliyekuwa nimekodi ile gari mpaka hoteli. Tulivyofika hoteli tukapumzika kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi. Tumepumzika Jumamosi, nikapumzika Jumapili. Jumapili jioni nikamwambia kijana wangu, hebu twende tukasurvey hospitali ya KCMC ili Jumatatu tusiwe wageni sana. Tukaondoka jioni kwenda KCMC. Nikafika getini pale nikamuona mlinzi, nikamueleza, bwana, mimi nimekuja kutoka mkoani, nakuja kuangalia vipengele tofauti tofauti, hatua tofauti tofauti, ili Jumatatu nije kuripoti. Yule mlinzi hakuwa na maneno kwa sababu muonekano wangu naonekana mgonjwa. Mgonjwa ambaye ngozi yangu imeshatoka. Kwa hiyo yule mlinzi aliniruhusu nikaendelea kufanya kuuliza, kujua kesho nikienda Jumatatu nikienda nianzie wapi. Nikaenda kitengo kimoja cha emergency kwa KCMC, nikamkuta daktari mmoja, nikamueleza pale, nikamwonyesha na barua yangu, akaisoma, akaniambia kitengo chako wewe cha magonjwa ya ngozi kiko upande wa pili. Nenda pale, toka nje kuna geti, utaona jumba liko pale na mlinzi yuko pale, muulize. Mimi nikatoka nikaenda nikamuona yule mlinzi pale, nikamuuliza. Yule mlinzi bahati nzuri alivyoniona tu akajua huyu ni muhusika wa hichi kitengo. Akanieleza na ratiba zote. Akaniambia, bwana wewe hapa ndo kitengo cha magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo usiwe na shaka. Kesho asubuhi wahi saa 1:30 uwe umefika hapa. Kuna utaratibu huwa wanachukua namba za kuwahi zinakuwepo hapa nje kabla wafanyakazi wengine hawajafungua milango. Kwa hiyo tayari pale nikawa nimepata picha nzima
Okay.
ya Jumatatu nianzie wapi. Tulirudi tukapumzika. Asubuhi kulivyokucha tukaanza kwenda KCMC. Nilivyokwenda pale KCMC nikafika moja kwa moja kwenye kitengo, nikachukua namba. Namba niliyoichukua nilikuwa ni mtu wa nne katika wagonjwa wa nje wanaotoka mikoani. Nikawa mtu wa nne. Nikachukua namba tukatulia. Baada ya muda walivyokuja wahudumu wakatupanga katika utaratibu, mimi nikawaonyesha ile barua ya rufaa, wakaniambia ni kweli hapo unatakiwa wewe uripoti kwenye kitengo hiki, lakini nenda OPD. Kuna kitengo kinaitwa OPD, ili kusudi nikaandikishe faili.
Nikatoka zangu pale nikaenda OPD kwenda kuandikisha faili. Kule OPD nilipofika nilikuta umati mkubwa sana, watu kama 200 hivi, na wote wametoka mikoani na wote wanataka huduma. Sasa kwa sababu nilikuwa kipindi hicho mimi nilikuwa nasikia maumivu miguuni, miguu imevimba na siwezi kutembea vizuri kwa sababu nilikuwa natumia fimbo, kwa sababu ngozi yangu yote ilikuwa imeshakakamaa. Yaani haiwezi kuvutika kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo hata hatua zangu nazotembea zilikuwa ndogo ndogo sana. Kwa hiyo nikitembea kwa haraka na ngozi ile ikivutika inachanika, damu zinatoka. Sasa nikaona hapa niende kwa hatua taratibu. Nikaenda nikamuona muhusika kwenye kile kitengo dirishani, nikamweleza hali yangu kwamba siwezi kukaa muda mrefu na matatizo haya na haya, na yeye mwenyewe alivyoniona tu akaniambia lete karatasi yako, rufaa yako. Nikampa rufaa, akaniandikia faili haraka sana, akaniambia wewe tangulia, ili faili linakuja na wahusika pale hospitali. Mimi nikatangulia kwenye kitengo cha dermatology cha ngozi. Nilipofika kule nikawa nimekaa kwenye benchi nasubiri faili langu lije niitwe kwenda kwa daktari. Nimekaa takriban ndani ya dakika 20 wakawa wameniletea faili. Wakaniita jina, nikaonyeshwa mahali pa kwenda kukaa kwenye foleni kwa ajili ya kumuona daktari. Lakini muda wote ule nimekaa pale kwenye benchi kwa ajili ya kuingia kumuona daktari, nilimtanguliza Mungu sana. Nikamwambia Mungu, naomba nipate daktari, kwa sababu madaktari ni wengi, vyumba ni vingi, karibia vyumba 20 na nikamwambia Mungu, naomba uniongoze nipate daktari mzoefu mwenye kunifuatilia hali yangu. Umenielewa? Nikaa nimetulia pale naendelea kumuomba Mungu. Nesi aliyokuwa amekaa pale kwa ajili ya kutuambia nenda kwa daktari huyu, nenda kwa daktari huyu. Yule nesi cha ajabu, baada ya kumaliza kumuomba Mungu tu, akawaambia wale wengine, na madaktari wameshaanza kutoa huduma. Akaniambia jamani anawaambia wagonjwa wenzangu, akasema jamani hebu nawaombeni. Huyu mwenzenu, ananionyesha mimi, huyu mwenzenu ana hali mbaya kuliko nyinyi. Hebu mpeni kipaumbele awe mtu wa kwanza ili kusudi akapate huduma, kwa sababu nyinyi mna nafuu kuliko yeye. Nikasema Mungu ameanza kutenda maajabu. Nikaomba Mungu, hebu naomba uniongoze tena ili niweze kwenda kwa daktari ambaye niliye kushirikisha wewe Mungu. Na kweli nilivyokuwa mtu wa kwanza pale, hata ile namba nilikuwa nimechukua haikufanya kazi yoyote, kwa sababu nilipewa kipaumbele kwa uwezo wa Mungu. Nikawa bahati nzuri yule daktari alitoka akaanza kuita mtu aingie. Nikaenda kwenye chumba chake, kilikuwa kama chumba namba 3 kwa yule daktari. Yule daktari nilivyoingia kule, daktari yule anajua Kiswahili kidogo kwa sababu sio Mtanzania, alikuwa ni Muethiopia, anajua Kiswahili kidogo na Kiingereza, sana Kiingereza. Bahati nzuri na mimi nikawa nafahamu Kiingereza cha kudokoa dokoa hivyo hivyo, lakini tulikuwa tunaelewana.
Mlielewana lakini.
Tulielewana.
Okay.
Nakumbuka nilivyoingia kwa yule daktari, akanikaribisha tukasalimiana, nikamkabidhi fomu yangu ya rufaa. Nikaa nimetulia naendelea kumuomba Mungu. Yule daktari cha ajabu alikaa ndani ya dakika 45 anaisoma ile rufaa yangu. Kwa hisia zangu mimi nilikuwa nahisi kwa muda aliokaa ule alikuwa akiisoma ile rufaa kwa hizo dakika 45 zote, na huku ananiangalia mimi na huku anasoma ile rufaa. Nikajua kabisa kwamba huyu vitu vilivyoandikwa pale na jinsi anavyoniona ni vitu viwili tofauti. Lakini yeye alivyonipokea akanipokea kama albinism ambaye amepata madhila ya ngozi.
Kabla hatujajua nini ambacho alikujibu dokta, hili tatizo la Ngozi kwanza kupukutika lilianza ukiwa bado Tabora, haujakwenda KCMC. Wakati huo ni mwili mzima ulikuwa ngozi ishapukutika ama ulikuwa bado kuna baadhi ya maeneo ambayo mwili wako ulikuwa na hali ya kawaida?
Kipindi hicho mpaka nafika KCMC, mwili wangu wote ulikuwa unatoka ngozi mithili ya nyoka anayejivua magamba.
Hawaja kupatia huduma yoyote labda ya kusitisha hilo zoezi kuendelea labda la ngozi kupukutika?
Mimi nilipofika kwa yule daktari kwa sababu aliifuatilia sana ile rufaa, aijue kiumakini. Kwa sababu ile rufaa ndio inampa taswira ya kwangu mimi. Umenielewa? Sasa ndani ya dakika hizo 45 anaisoma ile rufaa. Na ananiona mimi. Baadaye aliweka karatasi pembeni akaanza kuniuliza maswali. Swali la kwanza alichoniuliza, aliniambia hali hii imetokea lini? Nikamtajia kwamba imetokea takriban miezi 4 iliyopita. Umenielewa? Miezi 4 iliyopita, zaidi ya miezi 4, yes, zaidi ya miezi 4. Umeona? Akanitizama, alichokifanya yeye alivuta draw yake, akatoa dawa, akanipa kidonge hiki kimoja.
Kimoja.
Akasema una saa hapo? Nikamwambia ndio ninayo. Akasema angalia, ikifika lisali moja niambie toka ulivyomeza hiki kidonge. Mimi nikameza kile kidonge, tuko naye mle mle. Umeelewa? Matokeo yake yule daktari alichokifanya, aliniambia mimi direct. Akaniambia bwana, umekuja hapa kwa haya masuala ya kutibiwa ngozi, na imani kwa uwezo tunaweza tukafikia malengo, lakini japokuwa umekuja umechelewa sana, ngozi yote imeshatoka mwili mzima. Akaniambia tunachokifanya tutakifanya hatua kwa hatua. Basi alichofanya yule daktari, alitoka akaenda kuita madaktari wenzie wote, wakasitisha zoezi la kuendelea kutibu wagonjwa. Wakaja wote mle na madaktari wa idara tofauti tofauti. Wakati huo huo yule daktari kaniambia mimi nilale kwenye kitanda, nitoe nguo zote, nibaki na andawea. Wakaanza kunikagua kila kipengele cha mwili wangu. Kuna daktari aliyokuja kuniangalia macho, masikio, kinywa, ngozi, na huduma zikaanza mle mle kwa daktari. Baadaye walivyokagua na kila mtu akaondoka kile alichokuwa amekifata kwangu mimi. Kwa sababu gani walikuwa wanafanya hivyo? Maelezo yangu niliyotoa kwa daktari na alichokisoma ni vitu viwili tofauti. Daktari amenipokea kama albinism ambaye nimepata madhila ya ngozi, madhara ya ngozi. Lakini hakuwa anajua kwamba mimi nilikuwa na rangi ya kawaida. Ndipo alipogundua kwamba hii hali sio ya kawaida, ikabidi atoke mle kwenda kuwaita wenzie ili waje waone kitu ambacho toka wamefungua kitengo kile, mimi ndo nilikuwa ni mgonjwa wa kwanza kuwa na ugonjwa wa ngozi wa aina ile.
Okay, kwa hiyo kumbe taswira halisi ni kwamba rufaa ambayo uliandikiwa kutoka huku kuelekea KCMC kidogo ilikinzana na ukweli wa maelezo ambayo ulimweleza daktari.
Ndio. Ikupingana, yalienda sambamba. Umeelewa? Yalienda sambamba kwa sababu huku nilikotoka walikuwa najua ni allergy. Na wale kule walikonipokea mimi walikuwa wanajua ni albinism, lakini kapata madhara ya ngozi yake kuwa haiko katika hali ya kawaida.
Okay, sawa. Okay, nimekuelewa. Baada ya madaktari wote wa kila sekta, kwa maana daktari wa macho, mifupa na nini, kila mtu kufanya uchunguzi wake juu yako wewe, nini kiliendelea hapo?
Kilichoendelea pale, matibabu yalianza pale pale ofisini kwake. Alichokifanya, walikuja manesi pale. Ina maana kwangu mimi walifungua, naweza nikasema kama theater ndogo, kuanza kunipa matibabu. Walichokifanya cha kwanza, Ni kuchukua sample ya kipande cha nyama kwenye paja langu. Wakaleta vifaa, wakaleta mikasi, visu na nini na nini, vyote wanavyotumia theater. Wakanipa upasuaji mdogo. Upasuaji ule ni kutoa kipande cha nyama sehemu ya paja langu la mguu. Umeelewa? Ile kipande kile cha nyama watakatochoa hapa, walivyonieleza wao, ndo atajua mwelekeo wa hali yangu halisi ya ugonjwa wa aina gani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wakaleta kama kitu kama drili, wakatoboa kwenye paja langu hapa, wakatoa kipande cha nyama, wakanishona, nikaanza kuuguza donda. Lakini huku nasikitika kwa sababu tayari wananiongezea tena madhara mengine. Lakini sasa nitafanyaje? Ni sehemu ya huduma na hawawezi kunifanyia tiba ya aina yoyote kabla hawajatoa sample. Ni lazima wapate sample ya ili wajue ile sample wakaipime wajue ni aina ya ugonjwa gani. Nilikubaliana nayo yote, nitafanyaje? Na mimi nimeshakuwa sadaka yao pale. Kikubwa na mimi nipone. Kwa hiyo sasa alivyonifanyia ile huduma, akanishona, wakanionyesha ile sample, akaiweka kwenye chupa na dawa mchanganyiko, wakaniambia hii sample tunaituma Nairobi kwa ajili ya vipimo. Ndani ya wiki 2 ile sample itakuwa imefanywa kazi na majibu yatapatikana.